Licha ya maneno ambayo yamekuwa mengi hapa katikati kumhusu Zuchu na mahusiano yake kupigwa sana madongo na vitu vingine kibao, hii haijamzuia yeye kuendelea kuvibe na good life ambalo yuko nalo sasa hivi. Utakubaliana pia na mimi kwamba moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanaopiga mwingi kwenye maisha mazuri basi ni Zuchu, mtoto wa Bi Khadija, kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. As you know, pia Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi kutokea TZA Tanzania wanafanya vizuri sana kupitia show zao, lakini pia kupitia ngoma zao ambazo wamekuwa wakiziachia. Leo ana vibe na sisi kupitia video clip ambayo ameifanya akiwa nyumbani kwake na akaamua pia kutusogezea sisi wa Tanzania. Asa kwa niaba ya Zuchu pia Hot Chamber sisi tunakusogezea video clip ambayo unamuona Zuchu akiwa na furaha sana. Hapa ni nyumbani kwake kwenye nyumba ambayo nafikiri kila kitu inasimamiwa ama inahakikisha pia vitu vinaenda vizuri. Ni lebo yake ya WCB inafanya vitu zinaenda poa sana, kwa vile ambavyo yeye pia amekuwa anafanya kazi vizuri kutokea kwenye lebo yake hii mpya ambayo yuko nayo ya WCB, lebo mama kabisa ambayo ameanza nayo mpaka leo anaendelea kupiga mwingi kupitia lebo yake hii hapa. Vile ambavyo Zuchu anaenjoy, naamini wewe pia unaenjoy. Unafahamu Zuchu amekuwa kwenye maneno ama kwenye midomo ya watu siku za hivi karibuni sana tu, tena kupitia penzi lake yeye pamoja na Chibu. Wengi wanasema Ali anamnyosha mtoto mzuri Zuchu, lakini Zuchu bwana, yeye alichoamua kukifanya leo, ameamua kutusogezea hii video ili kuonyesha hana stress yoyote. Ni sawa kwenye maisha unaweza ukawa na pesa mingi mtonyo na nini, lakini ukawa umekosa furaha kwa sababu tu ya mahusiano. Lakini hii ni kitu ambayo yeye kwake haijamzuru hadogo, kwa vile ambavyo anatuonyesha. Unajua kuna wasanii ambao sasa hivi tunajua wanapitia kwenye situation ngumu, especially kwenye upande huu wa mahusiano, lakini si Zuchu nafikiri. By the way, pia nisizungumze sana nikaonekana kama natetea vitu vya ndani zaidi, kwa sababu you never know, mtu yuko na vibe nje, lakini ndani vitu ambavyo anavipitia inakuwaga ni siri yake. So Zuhura inaweza kuwa mmoja kati ya hao ambao nje wako na vibe nzuri, lakini ndani imekuwa siri yake. Nyumba yake ni bonge moja la mjengo, mtoto mdogo lakini nyumba kubwa ya kwenda. That's why moja kati ya lebo ambazo zinamfanya msanii brand yako inakuwa kubwa na unaishi kwenye ndoto zako ni WCB. Ziko lebo mingi tu hapa TZA Tanzania, lakini WCB watabaki kuwa WCB kwa haya ambayo wanayafanya kwa wasanii wao. Usishangazwe pale ambapo wewe unataka kuondoka alafu ukaambiwa ulipe 1 billion na ukaanza kudoubt au milioni 500 fulani hivi, halafu unaona kama unaonewa hivi, kwa sababu life ambalo analiishi Zuchu leo si life ambalo aliliota hata before, nafikiri kupitia music. Yani maybe amewahi kuwaza kufanya muziki, lakini sio kuishi kwenye maisha ambayo anaishi sasa hivi kupitia lebo yake ya WCB. Anaupiga mwingi, pongezi nyingi pia kwa Diamond Platnumz cause anamfanya mtoto mzuri Zuchu kuishi maisha mazuri, lakini pia sio wengine ambao tunakubali na kushabikia kazi zake, tunakuwa tuna enjoy cause tunatamani pia one day na sisi kuwa na life kama mtoto mzuri ambalo analiaminia. Achana na story ambazo zipo juu ya Zuchu, but leo amevibe na hii video clip ambayo ameiposti akiimba nyimbo tofauti tofauti, lakini namna ambavyo alikuwa akifanya watu wengi wamefurahi sana. Juzi imepita mambo mingi hapa yanahusu Aaliyah pamoja na Diamond, na watu wengi wakasema Zuchu hayuko kwenye situation nzuri this time around, cause hata familia ya Chibu ni kama haipo naye karibu kabisa, lakini vitu zimegeuka, tunaona Zuchu yuko na happy, lakini pia tunachofurahia ni kuona anafurahi kwenye nyumba yake hii hapa ya kifahari, lakini pia yuko vibe nzuri tu kutokea pale Wasafi kwa Chibu D Diamond Platnumz brother, ambaye amekuwa hana baya kabisa, especially ambapo linakuja swala la kusapoti vijana. Tumeona vile ambavyo ameajiri vijana kibao. So Zuchu kupitia hii video clip leo, achana na yale ambayo ameyafanya pale mbele ya kamera, lakini mengi ambayo ameyafanya yanawavutia vijana wengi sana, na wengi wanatamani pia one day kuwepo WCB kutokana na wasanii ambao wako pale, vile ambavyo wana vibe na wanavyoishi pia. Niambie kama imekukera kwa kile ambacho amekifanya Zuchu akiwa anafurahi kwenye maendeleo ambayo anayapata kupitia muziki, vile ambavyo ameonyesha kuwa na steam licha ya kupitia wakati mgumu kupitia kwenye lebo yake mpya ya Wasafi pale, Wasafi Classic Baby kama wenyewe ambavyo wamekuwa wakiita. Mimi nitafurahi kama utaniandikia ujumbe wako kupitia press ya ujumbe hapo chini. Hii inaitoka comment. Niandikie chochote mtazamaji.
Mimi nitapita nacho, lakini pia make sure that umesubscribe kwenye TV yako. Hicho ni kiingilio tosha tu cha kukufanya wewe upate habari zetu mapema pale ambapo zinakuwa zinatufikia. Mimi leo niko na furaha kwa sababu Zuchu pia yuko na furaha. Mimi sina na maendeleo ya mtu, hicho kiroho Mwenyezi Mungu hajanibarikia kabisa. Na dedicate kwako ngoma kutoka kwa King Kiba inaitwa Jealous. So leo unaweza ukaenjoy nao na ukavibe pia kama hauna hicho kiroho. Wataalamu wa Kiswahili wanaitaga kisokolokwinyo, but mimi sijuagi kwa nini ukiwa na roho ya kwa nini unaambiwa una roho ya kisokolokwinyo. I don't know what is the meaning of this word, kwa sababu ni moja kati ya maneno ambayo watu wanapenda sana kuyatumia, especially sisi ambao tumekulia Uswahilini tunaelewa hizi vibe huwaga zinasababishwa na vitu gani. Kuna siku tu utakutana na hili neno kama unakuwa na tabia fulani hivi ambazo watu hawaziamini mtaani kwako, au vipi? Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba kwenye kipaza sauti saa hii. I will be back soon cause na mambo mengi pia ya kukufahamisha jioni hii. See you tomorrow as I told you before, make sure that umesubscribe.